Kibu Dennis ni kwa mimi Kibu Dennis ni mzuri, anawasaidia Simba, ila aliyosema angeonekana mbovu ni bwana Mpemba. Hivyo kwa mara ya kwanza, ndio maana nasema kwamba nimefurahi sana, kwa mara ya kwanza mshabiki wa Simba Mpemba, bora hata wengine, anakiri yeye mwenyewe kuwa Kibu Dennis ni mbovu. Sasa tulitaka tuje hapa katika eneo hili la Simba Sports Club. Kuna utata dada pale, mwandishi wa habari, kuna utata pale.
Upi?
Simba tunavyoijua kwanza, kuna mheshimiwa mmoja anaitwa Mo Dewji, tajiri mmoja mkubwa sana Tanzania hapa. Yule akisikia Simba inakorofishwa moyo wake unaingia maumivu. Lakini sasa hivi naona kama moyo wake umepoa tu, pamoja na maumivu yote.
Kwa namna gani? Kwa nini?
Kwanza kuna goli moja limepigwa kutoka hapa mpaka Singida, Mwanza kule. Limetoka hapa mpaka Singida likaingia chuma. Sasa kuanzia pale Faisali akaanza kuwavuruga moja kwa moja klabu ya Simba. Sasa mimi ninachoshangaa kitu kimoja, kama Simba ni nzuri mpaka sasa hivi, mbona yule mheshimiwa wetu amekaa kimya au amezidiwa maji unga imezidi au?
Si alitoa tamko akasema Simba inabidi wafanye mabadiliko makubwa kutokana na kwa sababu hawajafanya vizuri.
Vizuri sana. Mimi kauli yake hiyo mwandishi, mimi sikubaliani nayo kwa sababu kama anasema hivyo alianza kuona Simba toka anakuja yule kocha yule aliopita yule. Simba ilikuwa na utata. Utata wa nini? Hawafungi goli, wakicheza draw, wakicheza nini? Angeona kule, sio leo hii hapa mechi zimeisha ndio anaona. Hapa naona kama kuna kitu fulani ambacho kimerudi nyuma kidogo.
Aha.
Samahani dada, mimi naitwa Masharubu, kiongozi wa eneo hili hapa wa wekundu wa Msimbazi Simba. Unajaribu, unapoongelea jaribu kuongelea mpira, ongelea mpira. Unapotaka kujua nyumba inavuja ni lazima mvua inyeshe. Sawa? Kwa hiyo Simba baada ya kufanya matukio yale sio mazuri, basi Simba Mo alikaa chini akaona kwa hatua hii hatuwezi kuvuruga timu. Twende kwa mwendo huu mpaka tukifikia hatua tamati itakuwepo. Na ndio swali ulimuuliza huyu hapa. Alishindwa kusimamia hoja yake. Anasema kwa nini Mo angeshtuka tangu afanyeje?
Lakini timu yenu kipindi msimu unaanza tunakumbuka Simba hawakufanya usajili tofauti na majirani zenu. Hiyo kama imewakosi kwa namna moja au nyingine.
Tayari hilo ni tatizo la kwanza. Hilo ni tatizo. Kuto kusajili ni shida. Na hiyo ndio imetupelekea tuwe hapo. Lakini haina shida, pamoja kwa hatujasajili na kila kitu. Wale wale wametupeleka katika makundi, wametupeleka robo finali, tumepeleka timu 4. Sawa? Tumepeleka timu 4 wapi? Mbele kule. Pamoja hajafanya vyote, ni wale wale. Hii ndio subira inavyotakiwa. Kwa unapojaribu kuongelea, jaribu kuongelea mpira. Kweli mtangazaji mwanabia Simba hajasajili, nakubali hili. Je, unakubali Simba kapeleka timu 4 kimataifa? Kwa usajili upi?
Lakini mtani anasema kwamba wewe hujampeleka kule, yeye kajipeleka mwenyewe kwa sababu anajitangazia ubingwa.
Ni hivi, ngoja nikwambie dada. Mara nyingi kuna kitu kimoja dada. Ukifiwa sema nimefiwa. Ila umefiwa unasema sijafiwa, hii ni shida. Na kuuliza wewe mwandishi wa habari kutoka hapa unakuandika. Timu ngapi zimeenda kimataifa? Kwa ajili ya nini? Sasa mimi nakuonelea mheshimiwa, nakuonelea. Mahaba yake bwana. Kama kwa hapa kutoka jasho.